Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata kutoka katika Injili ya Luka sura ya 7 aya ya 31 hadi ya 35. Ni maneno ya Yesu kwa kundi la Mafarisayo ambao walikuwa wakimpinga vikali katika swala zima la kazi yake aliyokuwa amekuja hapa duniani, wakitaka kuweza kuvuruga kila kazi na kila neno alilokuwa analitamka. Anatamka kwa uchungu akisema, niwafananishe na nini watu wa kizazi hiki? Kwa maana wanafanana na watoto ambao walisema hivi, tuliwapigia filimbi lakini hamkucheza, na tuliomboleza lakini hamkulia. Ni kizazi ambacho kinaenda kinyume na yale yote ambayo mema na mazuri yanayofanyika. Nyakati ambazo ni za furaha, wao wanakuwa kinyume. Nyakati ambazo ni za maombolezo, wao wanakuwa ni kinyume. Na Yesu anazungumza kwamba wakati ambapo watu walipaswa kuweza kufunga wamrudie Mwenyezi Mungu, wakakataa kufunga, wakakataa kumrudia Mwenyezi Mungu, wakaendelea na maisha. Na nyakati zile ambazo wanapaswa kwenda kanisani katika hekalu la Mwenyezi Mungu kufurahia furaha ya uwepo Mwenyezi Mungu, wamekataa. Hawataki kukubali mpango wa Mwenyezi Mungu katika safari ya maisha yao. Na kundi kama hili ambalo lenyewe lipo kinyume kabisa na mpango wa Mwenyezi Mungu, hatua ya kwanza huwa wanaanza kuwashambulia wale ambao ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu anasema kwamba walimshambulia Yohana Mbatizaji ambaye alikuja, yeye hakutaka kuweza kujihusisha katika mambo ya kula na sherehe, alifunga. Wakasema kwamba ana pepo, pepo la kutokula, pepo la kutokunywa. Yesu akaja akaamua kuingia katika maisha ya watu, akajichanganya, akawa anakula anakunywa nao ili aweze kuwapata. Wakamzushia maneno mabaya wakisema kwamba huyu ni mlevi wa divai, rafiki wa watoza ushuru na rafiki pia wa wenye dhambi. Katika safari ya maisha ya utumishi, hapa naongea na wale ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Nyakati zote ambazo utakaweza kusimama mbele ya Mungu kuweza kutumika, ukubali kwamba utashambuliwa na kila aina ya maneno. Kuna watu maisha yao wameyatoa kuhakikisha kwamba wale ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu wamesimama kwa kusudi la Mwenyezi Mungu, hawafanyi kazi ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amewatuma. Ukikaa ndani kwamba ufanye mafungo yako, usionekane mbele za watu, wanasema amejifungia. Ukifunga wanasema kwamba amekonda. Ukienda kwa watu ukijichanganya, wanasema angalia sasa anakula sadaka za sisi ambao tunaotoa kila siku. Hakuna sehemu ambapo mtumishi wa Mwenyezi Mungu aliachwa hivi hivi. Yohana Mbatizaji alitukanwa matusi mengi. Yesu akaambiwa ni mdhambi. Sembuse na wewe. Cha maana zaidi, hekima ya Mungu iwe pamoja na wewe, kama Yesu alivyozungumza akasema, hekima ya Mungu imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Songa mbele na kazi ya Bwana. Wale ambao wapo kwa ajili ya kukukatisha tamaa, kukuvunja katika safari yako ya maisha, walikuwepo, wapo na wataendelea, ila basi kazi zao huwa hazifanikiwi sana. Wale ambao wanaodumu katika kweli ya Mwenyezi Mungu na katika haki ya Mwenyezi Mungu huwa wanafanikiwa. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.